Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakukaribisha sana katika kipindi kizuri, kipindi cha maombi na maombezi. Kama ni mtazamaji mpya wa kipindi hiki, nikupongeze sana kabisa kwa moyo wa furaha kwamba umefanya maamuzi mazuri kufungulia channel hii kwa ajili ya kutazama kipindi hiki. Kipindi hiki kimefanyika baraka sana kwa watu wengi. Zipo shuhuda za watu wengi ambao wamenufaika na kipindi hiki, na wewe unaweza ukatumia simu yako kuambia watu wawili watatu, tuma message waambie na wao wafungulie channel hii, maana baada ya kuangalia kipindi hiki kuna hatua moja kwenda hatua nyingine, Mungu atawavusha. Wengine wameponywa kupitia kipindi hiki, wengine wamefunguliwa, wengine walikuwa wanapita kwenye changamoto ya uchumi, biashara, tumeomba na Mungu amefanya. Hata wewe nakuhakikishia kwamba kupitia kipindi hiki, lakini pia tumeendelea kujifunza, watu wameendelea kumuona Mungu. Kama somo la wiki iliyopita, nimepata message nyingi kupitia namba hiyo ambayo iko kwenye skrini. Watu wametuma message, wamepiga jinsi ambavyo wamefurahia na wamebarikiwa sana na kipindi cha kilichopita. Basi na wewe nikukaribishe na kika utamuona Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT, kanisa ambalo linapatikana Morogoro Lukobe. Kanisa lilipo tuko kwenye chuo cha Biblia, ndipo tunapomtumikia Mungu mahali pale hapo Lukobe. Na pia nilikwambia vipindi vilivyopita kwamba ni mwandishi wa vitabu. Mungu amenipa neema, nimeandika vitabu vingi ambavyo sehemu mojawapo vingine tunajifunza mahali hapa. Sasa niombe kabla sijaendelea. Baba Mungu, nakushukuru mno, asante kwa mtazamaji wangu huyu ambaye Bwana anafuatia kipindi hiki. Baba, tuko tayari sasa ukatufundishe. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli unayetufundisha siku zote tupate faida, tufundishe sasa. Anza pamoja nasi ili Bwana ukamalize pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Somo ambalo tumekuwa nalo tangu wiki iliyopita, leo tunaingia sehemu ya pili. Tulikuwa tunajifunza somo linasema namna sahihi ya kuomba sala ya Baba Yetu. Namna sahihi ya kuomba sala ya Baba Yetu ndio somo ambalo tunaangalia, na tuliangalia kwamba hili somo ni la muhimu sana. Tukasema kwamba sala ya Baba Yetu wengine wanaisali kama ilivyo. Tukasema ilikuwa sio maana sahihi ya Yesu kufundisha sala hii ya Baba Yetu. Na tukasema wanafunzi wa Yesu walimuuliza wakati Yesu anatoka kwenye maombi ili awafundishe namna ya kuomba. Tuliangalia sala hii katika kitabu cha Luka sura ya 11, Luka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tukaangalia pia katika Mathayo sura ya 9, sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13. Nitasoma alafu tutaendelea. Katika Luka sura ya 11 mstari wa kuanzia wa kwanza, Maandiko yanasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa katika kuomba. Sasa wanafunzi wa Yesu, kama nilivyokuambia kwamba walikuwa na nafasi nzuri ya kumwangalia maisha ya Yesu, nao walimwona kuwa ni mtu wa maombi. Yesu ni wa maombi, kwa hiyo maisha yake yote yalitegemea maombi. Kwa hiyo wanafunzi walivutiwa na kielelezo chake, nao walitaka wafundishe kuomba. Na kitu ambacho walikiona kwa Yesu ni kuomba kwa muda mrefu, kwamba Yesu alikuwa anaomba kwa muda mrefu. Kwa ile jambo wakawa wanatamani na wao wakaona maombi yao, wanaomba wanaishiwa maombi. Wanaomba dakika ngapi hawawezi kuomba. Hata wewe ni shahidi, maombi yako unashangaa, unaomba dakika 10 umeshamaliza maombi. Dakika ngapi? Kwa hiyo Yesu akawafundisha namna ya kuomba. Na kama nilivyosema, Yesu hakutaka hii sala waiombe kama ilivyo. Na nikwambia, kama unaisali sala hii kama ilivyo, unakosea. Sio sahihi, sio ndio maana somo letu namna sahihi ya kuomba sala ya Baba Yetu. Kwa mfano hii sala ukianza kuiomba haichukui hata dakika moja haifiki. Sasa watu waliokuwa na shauku ya kutaka kujifunza kuomba, Yesu angewafundisha waombe dakika moja. Na maandiko yanasema Yesu akaanza kuambia. Na kama tulivyoangalia wiki iliyopita, tuliangalia Yesu, tulipita katika maandiko fulani tukaona Yesu jinsi alivyokuwa muombaji. Muda mwingi aliomba. Kwa mfano tukaangalia katika Luka Sura ya 6 mstari wa 12 tuliona jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaomba kwa muda, mpaka wanamwambia Yesu tufundishe kuomba, walishaona anaomba kwa masaa mengi. Luka 12 asema, Luka 6:10 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Yesu aliomba masaa mengi, usiku kucha alikesha akiwa anaomba. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu waliona kwamba Yesu anatumia masaa mengi. Lakini ukisoma Mathayo 26 Yesu alipowapeleka kina Petro, Yohana, Yakobo Getsemane kuomba, kuna mahali walipoingia kuomba wakasinzia. Mstari wa 40 anasema akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Yesu anawauliza wanafunzi wake, hivi kweli Petro, nimewategemea nyie, mtaweza kuomba pamoja na mimi? Dakika chache tu umeshasinzia, hamkuweza kuomba nami lisaa, angalau lisali moja, hata lisali. Kwa Yesu ina maana alipojitenga nao wale wanafunzi aliomba zaidi ya lisali moja. Kama zingekuwa ni dakika 45 zingekuwa ina maana mpaka anakuja lisali lisha bila, lazima mkuweza kuomba hata lisali moja. Yaani Yesu aliona lisali moja kiwango cha chini kabisa. Kiwango cha chini lisali moja. Sasa akasema hata lisali moja mmeshindwa. Sasa hao wanafunzi wa Yesu walimuona akiomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakataka awafundishe namna gani na wao wanaweza kuwa na maombi yenye nguvu. Sasa Yesu akawafundisha vipengele. Katika kitabu Luka hiyo 11 mstari wa pili akasema, akawaambia msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapo duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Tukasema pia katika kitabu cha Mathayo na yeye ameandika anasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa hiyo tunaona hii sala inarudiwa sehemu mbili. Sehemu mbili, Mathayo ameandika, Luka ameandika. Na tukasema sasa Yesu alivyotaka kwamba ukitumia vipengele hivi kwenye maombi yako, maombi yako yatakuwa na nguvu. Utakuwa na maombi yenye nguvu lakini yenye matokeo. Kuna kitabu niliandika na nikasema, muelewa Mungu anavyochukia unapoomba usijibiwe. Kama una maombi yasiyokuwa na majibu, Mungu afurahishwi. Mungu yeye anasema ombeni nanyi mtapewa, kwamba tunapoomba tupewe. Anasema kabla mjaomba nalisikia. Sehemu nyingine. Sasa kama una maombi yasiyokuwa na majibu, Mungu afurahishwi. Mungu afurahishwi. Mungu afurahishwi. Lakini sasa kipengele cha kwanza anasema unapoingia kwenye maombi, Baba yetu uliye mbinguni, kwamba unapoingia kwenye maombi kwanza tambua uwepo wa nani unayemwendea. Kwamba unapoingia kwenye maombi fahamu ya kwamba ninamwendea Baba. Maombi yako kwamba unapoingia kwenye kuomba unasijua ninaenda kuomba kwa Baba, kwamba umkaribie sawasawa na mtoto amjiavyo baba yake, kwa upendo na tegemeo, ujue Mungu yuko karibu na wewe. Unapoingia kwenye maombi tambua uwepo wa Baba. Tambua uwepo wa Baba. Baba yetu uliye mbinguni, kwamba unapoingia, tuliangalia katika Waebrania. Waebrania ameelezea, Waebrania 6 tuliona anasema kwamba kila amwendee Mungu lazima kwanza amini yupo. Waebrania 6, Waebrania 11 mstari wa 6, kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila mtu anayemwendea Mungu lazima kwanza amini. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, kitu cha kwanza Tambua ni nani unayemwendea. Na ukishatambua kwamba unamwendea Baba, hata maombi yako yatabadilika. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba unakuta mtu mwingine ameingia kwenye maombi, yuko kwenye maombi, baadaye mtu anapiga simu, anapokea simu, anaanza wewe, subiri nitakutafuta baadaye, niko kwenye maombi. Sasa huyo kweli hivi, ina maana unajua nani unayeongea naye? Huko kwenye maombi unaanza kuangalia unaangalia dirishani, unaanza kuangalia magari yanayopita, unaangalia sijui miti, unaangalia na nini. Hiyo ni kuto kutambua unayeongea naye. Ndio maana sema unapoingia kwenye maombi tambua kwamba ninaongea na Baba. Tukaangalia Yesu jinsi ambavyo na yeye alimtambua Mungu kama Baba. Wakati tuliona alipoenda kumfufua Lazaro, alipofika pale kabrini, walipotoa jiwe, kitu cha kwanza akatambua anayeongea naye. Akasema, Baba nashukuru. Katika Yohana 11, Yohana 11 mstari wa 41 sema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba. Anaanza kumuita Baba, Baba nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kwa anaanza kutambua uwepo wa Baba. Unapoingia kwenye maombi tambua kwamba cha kwanza Yesu akasema mnapoingia kwenye maombi tambua uwepo wa Baba. Unaingia kwenye maombi kwamba unamuita Baba. Kabla ya kumwelezea mahitaji yako lazima utambue yeye ni baba yako. Na ukishajua yeye ni baba yako, maombi yako yatakuwa na nguvu. Utakuwa jasiri. Hata kama unapita kwenye shida gani, unapita kwenye tatizo gani, unapita kwenye ugumu gani, una changamoto gani, unapoingia kwenye maombi ukajua kwanza ninaongea na Baba, na kuhakikishia maombi yako yatabadilika. Maombi yako yatakuwa yana nguvu. Maombi yako yatakuwa na uwezo kwa sababu unajua ninamwendea Baba. Nikakwambia ni kama vile mtoto anapoenda kwa baba yake, mtoto anaweza kumwambia baba kitu kikubwa ambacho hata baba yake hawezi. Baba wa kuzaa, baba wa kimwili. Mtoto anamwambia baba yako, sasa anaamini baba anaweza kila kitu. Sasa huyo ni baba wa duniani, hawa ni baba wa kimwili. Sembuse Mungu wetu anayesema kwamba yeye ni baba kwa wote wenye mwili. Je, kuna jambo kubwa asiloliweza? Yeye ni Mungu kwa wote wenye mwili. Sasa kama yeye ni Mungu kwa wote wenye mwili, je, kuna jambo lipi linaloshindikana? Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Sasa unapomwendea huyu baba ukaelewa baba anaweza. Hili hitaji langu, ndoa yangu inapita kwenye changamoto. Nina ugumu kwenye maisha, kwenye changamoto fulani ninayopitia. Ugonjwa huu madaktari wamesema sio wa kupona, lakini unamwendea baba ambaye yeye kwanza ameshajitambulisha. Anasema yeye hakuna jambo gumu linaloshindikana. Ukisoma katika Isaya amejielezea. Isaya amejitamka yeye mwenyewe. Katika Isaya amejisema. Ukisoma katika Isaya sura ya 44 mstari wa 8 anasema msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiria haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Anauliza, je, yupo Mungu zaidi yangu mimi? Asema hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Yeye anajiuliza, anauliza watu, hivi nyie mnadhani yupo Mungu zaidi yangu mimi? Sasa akaona hawa watu hawana majibu, yeye mwenyewe anajijibu, asema hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Yeye anajisema kwamba yeye Mungu hajui kama yupo mwingine zaidi yake, zaidi yake. Kwa sasa unapoingia kwenye maombi ukatambua uwepo wake, kwamba kabla ya mambo yote, kipengele cha kwanza uingie hapo kwenye maombi, tambua uwepo wa Baba, kwamba ninamwendea Baba, ninaenda kuongea na Baba. Ukianza kuelewa jambo kama hilo, hata kama ulikuwa na shida, hata kama una tatizo, tatizo lako litaonekana dogo, kwa sababu unajua ninamwendea Baba, Baba mwenyewe mwenye nguvu, Baba mwenyewe mwenye uweza. Ukielewa jambo kama hilo, hicho kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tulipoishia, kipengele cha pili, Mathayo 9, hiyo mstari Mathayo 6:9 asema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kipengele cha pili anasema mnapoingia kwenye maombi, Anza sasa kumtukuza Bwana. Unapoingia kwenye maombi, anza kumtukuza sasa. Umetambua uwepo wake, kipengele cha kwanza, anza sasa kumtukuza. Apewe heshima zote zinazolingana jinsi alivyo. Tamka ukuu wake, uweza wake, rehema na nguvu zake, liinue jina lake. Tamka matendo yake makuu. Tamka matendo yake makuu. Tamka jinsi alivyo mwema, jinsi ambavyo yeye anatenda mambo makubwa. Tamka matendo yake. Tamka, anasema sasa litukuze jina lake. Litukuze jina lake. Elezea ukuu wake. Hata kama uliingia una shida kiasi gani, ukaanza kumtukuza Mungu, ukaanza kuelezea Mungu alivyo mwema, ukaanza kuelezea jinsi Mungu alivyo mkuu, ukaanza kuelezea matendo yake makuu aliyoyafanya, ukayakumbuka mambo ambayo amekutendea, hakika jambo unaloenda kulipeleka mbele za Bwana, kwanza lenyewe unaliona jepesi. Lakini hapo unashangaa kuona pia nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Ndio maana tuliangalia kwamba Mathayo 6, Yesu wakati anawafundisha kuomba asema, mstari wa 5 asema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amina waambia wamekwisha kupata thawabu yao. Mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini. Sasa Yesu hapa hakuwa anamaanisha kwamba unapotaka kuomba, anaposema katika chumba chako cha ndani na ukisha kufunga milango yako, alikuwa anamaanisha kwamba unapoingia kwenye maombi hakikisha unazuia, unadhibiti mawazo mengine yasiingie kwenye ufahamu wako wakati wa kuomba. Sasa unawezaje kuweza kushinda hiyo hali? Kwa mfano, umetoka, unaingia kwenye maombi, unatoka kwenye biashara, biashara hiyo umepata hasara, umepata shoti, umepata shoti. Ukiingia kwenye maombi utashangaa akili zako, ufahamu wako unawaza kuanza zile shoti, zile hasara ulioipata. Sasa namna ya kuzuia hayo mawazo yasikushambulie kwenye maombi, moja wapo ni kuanza kumtukuza Mungu. Unapoanza kumtukuza Mungu na kumwinua Mungu, inaanza kuzuia yale mawazo uliokuwa nayo, ufahamu. Mfano, unaingia kwenye maombi, umetoka kutukanwa, umefanya nini? Sasa namna gani ya kuweza kuzuia ile hali isikushambulie kwenye maombi? Kipengele cha pili asema jina lako litukuzwe. Anza kumtukuza Mungu, anza kumuinua. Unapoanza kumtukuza na kumuinua Mungu, unatengeneza uwepo wa Mungu. Na nilikwambia wiki iliyopita nikasema penda sana kuomba katika uwepo wa Mungu. Maombi yasiyo katika uwepo wa Mungu, maombi ni magumu. Kama unaomba yasiyo kwenye uwepo wa Mungu. Lakini ukiomba kwenye uwepo wa Mungu, mimi nakwambia kuomba masaa 3, 4, 5, 6, mangapi na katika roho ni masaa machache. Kuna mtumishi mmoja, yule mtumishi alipokuwa akiongoza mkesha, yaani anakuambia sasa tunataka tuombe kidogo, tuombe kidogo alafu ndo tuendelee. Hapa labda anaanza saa 10. Ilikuwa mnaomba, mnatakiwa maombi mwishie saa 9 za usiku. Yeye anasema tuombe kidogo kwanza alafu ndo tuendelee. Sasa yeye akianza saa 4 kwamba tuombe kidogo, atakuja kusema amina saa 9 saa 9. Yaani kama ulilala ulisinzia wewe mwenyewe. Yeye anapiga maombi, anapiga maombi. Yaani ile kuomba kidogo tu. Ameanza saa 4 za usiku kwamba anaongoza mkesha, anasema amina saa 10, saa 9 alfajiri. Wewe mwenyewe ukiingia kwenye maombi dakika 5 ni nyingi, umeshapiga miayo, umeshamaliza maombi yote yameisha. Maombi yote yameisha. Maombi yote yameisha. Lakini anasema jina lako litukuzwe. Unapoingia kwenye maombi, anza kumtukuza Mungu. Tamka matendo yake makuu, jinsi Mungu alivyo mwema, jinsi Mungu anavyokulinda, jinsi Mungu anavyokutetea, jinsi Mungu anavyokufanyia mambo, hata kama Mungu hajafanya mambo yote, lakini kumbuka sasa yale ambayo amekutendea. Tenda, mtamwambie Bwana, Mungu nakutukuza kwa hili, umenifanyia hili, umelinda familia yangu. Unaanza kumtukuza Mungu, jina lako litukuzwe, mtukuze kwanza Mungu. Anasema kipengele hicho ni cha muhimu sana. Sasa tuangalie wenzetu waliombaje maombi yao. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 25. Je, wao walipoingia kwenye maombi walifuata hivi vipengele?
Je, hawa wenzetu kwa nini maombi yao yalikuwa na nguvu? Wengine waliomba mpaka uwepo wa Mungu ukashuka kwa namna walivyokuwa wanaomba. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 25, maandiko yanasema, ukianzia tuanzie mstari wa 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee. Hapa tukumbuke ndio kina Petro na Yohana walipokuwa wamefungwa gerezani. Sasa wamefungwa gerezani kwa sababu ya kumponya yule kiwete kwa jina la Yesu. Wametoka gerezani, wametishiwa na kutishiwa kwamba wasimtaje huyu Yesu. Kumbe Yesu tangu zamani watu wanapambana naye, lakini bado miujiza na maajabu na mishale zinaendelea kutendeka. Sasa walipotoka wakawaendea kundi dogo la watu waliokuwa wamemwamini. Walikuwa sasa wakaanza kuwaelezea kwamba yote yaliyotokea, ndio tuliposoma mstari wa 24 asema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Unaona, wenzetu walipopata zile taarifa, maandiko yanasema wakampazia Mungu sauti ya kwanza kuomba. Sikiliza maombi yao. Kwa nini maombi yao yalipata nguvu? Wanaanza kumtukuza Mungu kabla ya mambo yote, kabla hajafanya chochote, wanaanza kumtukuza huyu Mungu. Maandiko yanasema wakaanza kumtukuza. Anasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu. Wanaanza kumwambia wewe ndiye Mungu. Asema wanamwambia ndiwe uliyefanya mbingu na nchi. Wanaanza kutaja na mambo, Mungu wewe ndiye uliumba mbingu, wewe ndiye uliumba nchi. Wanaanza kumwelezea na bahari na vitu vyote vilivyomo. Wanaanza kuelezea sifa za Mungu. Wanaanza kumwambia Mungu, wewe ndiye uliyeumba bahari, wewe ndiye uliumba nchi. Wewe, yani hapo hawajapeleka hoja. Kumbuka wameelezewa na watu waliotoka kupigwa, watu waliotoka gerezani kuadhibiwa. Wanapeleka, wanataka kumwambia Mungu watu ambao wametoka gerezani huku wameonewa, lakini hawa watu wanaanza kumtukuza Mungu. Yawezekana kama ingekuwa nyakati za leo, watu kama hao walivyoelezea, wengine wangeanza kulaumu Mungu, uko wapi? Mungu, mbona watumishi wako wameonewa? Lakini wao wanaanza kumtukuza Mungu, wanamwambia wewe ndiye Mungu, matendo yako ni ya ajabu, fadhili zako ni za milele. Wanaanza kuliinua jina la Bwana, wanaanza kutukuza ukuu wake. Wanaanza kumwambia Mungu jinsi ambavyo uumbaji wake, wanaigusia na mambo ya uumbaji wake. Hiyo yote inaendelea kupanua ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, fadhili zake. Ukianza kama walivyoanza wao, ili tatizo lianza kuwa dogo. Walipoanza kuomba, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, maandiko yanasema ukisoma mstari wa 29 anasema, basi sasa Bwana, yaangalia matisho yako. Hawa watu huko mbele kabisa ndio wanaanza kurejea kumwambia Mungu shida yao. Maandiko yanasema mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Nguvu za Mungu zikashuka. Kuna watu ambao wamegusa Mungu, wameanza kumtukuza Mungu, wameomba kurejea neno lake. Maandiko yanasema mahali walipokuwa pakatikiswa. Ina maana nguvu za Mungu zilishuka, uwepo wa Mungu ulishuka. Na wewe inawezekana maombi yako yamekuwa ni makavu, maombi yako yamekuwa na maombi yasiyo na matokeo. Lakini wenzetu hawa namna walivyoomba, maandiko yanasema Mungu alishindwa kujizuia, mahali palipokuwa pakatikiswa. Wewe tunakusanyika kwenye maombi, ni shahidi, unakusanyika kwenye maombi hapo kanisani, wapi, maombi yako yana nguvu za Mungu. Lakini hawa watu Mungu alishindwa kujizuia. Lakini ukisoma Mambo ya Nyakati, tutawaona wenzetu waliombaje, wenzetu walipelekaje maombi yao mbele za Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnapoingia kwenye maombi semeni hivi: Baba yetu, jina lako litukuzwe. Anza kutukuza. Kipengele cha pili, tuko kipengele cha pili kwenye ile sala ya Baba yetu, na tunajifunza namna sahihi ya kuiomba Kuomba sala ya Baba Yetu. Sasa ukisoma Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 10, sura ya 29 mstari wa 10, sura ya mstari wa 10 sema, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana, e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Sasa kuna utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mikononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Sasa hapa tunaona mwenzetu Daudi anaomba baada ya watu kutoa vitu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Watu wakatoa, maandiko yanasema watu wakatoa dhabihu, wakatoa dhahabu, wakatoa vitu vya fedha, wakatoa vitu vya thamani sana, wakaleta mbele za nani? Mbele za Daudi, tena kwa hiari, moyo wa kupenda. Hao watu walikuwa wanatoa, haijawahi kutokea kwenye kazi ya Mungu, wanatoa, wakajitoa sana. Sasa Daudi akaingia kwenye maombi kumwomba Mungu kwa kile kitendo walichokifanya, jinsi ambavyo wamemtolea Mungu vitu vya thamani. Sasa walipoingia kwenye maombi, tunaona Daudi anaanza kumtukuza Mungu. Maombi ya Daudi kabla ya mambo yote hajafanya, anaanza kulitukuza jina la Bwana. Anaanza kuelezea ukuu wa Mungu. Anaanza kuelezea sifa za Mungu. Kumbuka hawa alikuwa anaombea watu ambao wametoa, lakini Daudi anaelewa kanuni ya kumgusa Mungu. Daudi anaanza kumtukuza Mungu. Asema kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Tumeona Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako. Daudi anamwambia Mungu, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyomo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Daudi anaelezea sifa za Mungu, anaelezea Mungu alivyo mkuu, jinsi Mungu alivyo na uweza, jinsi ambavyo vitu vyote ni vya kwake. Utajiri na heshima anasema ni vya kwako. Anasema utajiri na heshima ni vya kwako wewe Mungu. Anaanza kuelezea. Anasema basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Huyu mtu yuko kwenye maombi, anaanza kumtukuza Mungu. Kwa nini maombi ya namna hii Mungu asishuke? Kwa nini maombi ya namna hii Mungu asitende? Asitende. Anaanza kumtukuza. Yesu akawaambia, mnapoingia kwenye maombi, mnataka muwe na maombi yenye nguvu. Mnataka muwe na maombi, akawatajia, akawapa vielelezo, akawapa vipengele. Akielewa mtu akiomba akafuata vipengele hivi. Sio uisali kama ilivyo, sio iombe hii sala ya Baba yetu kama ulivyo, sio maana yake. Sio maana yake. Maana kama wanafunzi wa Yesu wangekuwa namsikia Yesu anaingia kwenye maombi, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme, si wangekariri? Si wangekariri, wangemuuliza Yesu tufundishe kuomba. Hiyo si unaikariri? Hata hiyo sala inawezekana wewe umeikariri. Hata wewe umeikariri, unaweza kuisema kama ilivyo. Kama wangekuwa namsikia kila anapoenda kuomba, anaingia kwenye maombi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, wangekariri. Lakini wao walichokiona, jinsi Yesu alivyoomba usiku kucha, jinsi Yesu alivyokuwa anaomba masaa mengi, jinsi Yesu ambavyo alitumia muda mwingi katika kuomba, wakatamani na wao wajue namna ya kuomba, wajue namna ya kuomba. Sasa Yesu akawapa vipengele.
Akasema kipengele cha kwanza, Baba yetu uliye mbinguni, tambua uwepo wake. Kipengele cha pili, jina lako litukuzwe. Anza kumtukuza, anza kumtukuza, anza kumuinua. Hiyo ndio na namna sahihi ya kuiomba sala Baba yetu. Anza kumtukuza Bwana. Lakini usije sasa ukasema naingia kwenye maombi. Kipengele cha kwanza, Baba naanza kukutukuza. Kipengele cha pili, Baba naanza kulinua jina. Anza wewe kulinua jina lake. Anza kumtukuza. Anza kumtukuza. Lakini mambo ya nyakati, wenzetu tunataka tuone walifanyaje? Kwa nini maombi yao yalikuwa na nguvu? Kwa nini wengine waliomba mpaka mahali pale pakatikiswa? Ni namna walivyomwendea Mungu kwenye maombi yao. Namna walivyomwendea Mungu kwenye maombi yao. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 12 hadi 14. 12, anasema akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akainyosha mikono, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha katikati ya ua. Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote, kwa moyo wako wote. Sasa tunaona wakati wamemaliza kujenga nyumba hekalu, maliza kujenga hekalu, maandiko yanasema Sulemani alipomaliza kujenga hekalu la Bwana, sasa anaingia kuomba. Alipoingia kwenye kuomba, kabla ya mambo yote anaanza kumtukuza huyu Mungu. Anaanza kuelezea sifa za huyu Mungu. Anaanza kuelezea wema wake huyu Mungu. Maana akasema, Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Anamwambia wewe Mungu tu, hakuna Mungu kama wewe. Yaani anaelewa duniani kokote nini miungu na nini, hayupo Mungu kama yeye. Mwenzetu anaelewa jambo la kwa hakuna Mungu kama wewe, yeye Mungu anayemwabudu. Asema wala duniani, yani mbinguni wala duniani. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi, asema Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Na kila ulimi, na kila ulimi. Siku moja nilikuwa nashuhudia sasa, kuna rafiki yangu mmoja nikamwelezea habari za Yesu. Kwanza tulikuja tukamwambia Yesu ni mwana wa Mungu, akasema haiwezekani, haiwezekani, Yesu mwana wa Mungu haiwezekani. Nikamwambia Yesu, sisi hatutumii nguvu kubwa kumweleza Yesu. Yesu mwenyewe anajieleza mwenyewe. Sasa nikaanza kutaja sifa za Yesu. Nikasema Yesu anaponya. Akasema anayeponya ni Mungu peke yake. Nikasema kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, Yesu anasamehe dhambi. Akasema hapana, anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake. Nikamwambia kipengele cha tatu, Yesu anaokoa. Na wewe ukikubali anakuokoa. Akasema anayeokoa ni Mungu peke yake. Sasa nikamwambia sifa za Mungu wako unayemsema Yesu anazo. Sasa wewe utamweka wapi Yesu? Nikamwambia pia Yesu asitumii nguvu kubwa kumwamini Yesu. Nikasema hata wewe mwenyewe ukitaka Yesu kumuuliza kwamba Yesu nihakikishe wewe ndiye wa kuaminiwa, yeye mwenyewe atakuthibitishia. Sasa yule akasema sikili, akaniambia akasema hata kama naingia kaburini sitamwamini huyu Yesu. Nikamwambia wewe leo unachokisema huyu Yesu ndio wa kuaminiwa. Akasema haiwezekani. Sasa yule wakati kumbe naongea naye alikuwa ni mgonjwa. Baada ya wiki kama 2-3 hali yake ikawa mbaya, ikazidiwa. Alipozidiwa sasa akapelekwa kwenye imani yake, Alipopelekwa kwenye imani yake, wakaswali, wakamwombea, hali yake ikazidi kuwa mbaya. Ilipozidi kuwa mbaya, wakaanza kumzungusha kwa waganga. Peleka kwa mganga huyu, peleka kwa huyu, peleka kwa huyu. Hali yake ikazidi kuwa mbaya, wakaanza kubeba kwenye machela. Sasa wakamwambia wewe, wakamwambia ndugu zake na yeye mwenyewe. Hapa alipofika hali yake huyu tutampoteza, aende kwa warokore kuombewa. Sasa akapelekwa kanisani. Alipopelekwa kanisani, sasa nafikiri akaona aibu akuja kanisani kwangu, kaenda kanisa lingine. Alipofika yule mchungaji, kama hali aliyokuwa nayo sasa ni wakubeba. Mchungaji yule akamwambia hali alionayo huyu anatakiwa akae kanisani wiki nzima. Yaani kama ni vyakula mumletee hapa hapa. Kitu cha kwanza akamuongoza sala ya toba, amruhusu Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Akaokoka. Alipookoka sasa, siku ya iliyofuata nikapigiwa na ndugu yake na dada yake, wakati naongea habari za Yesu, namwambia muamini Yesu, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaponya, anakawa na mbishi. Kama inawezekana wewe, inawezekana wewe ni mbishi. Kuna watu walikuwa wabishi kuliko wewe na wameshamwamini Yesu. Wameshamwamini Yesu. Sasa ndugu yake akanipigia akasema, mchungaji. Akasema ndio, nani? Akasema mchungaji amekubali. Nikasema wewe ni nani? Mchungaji ninavyokuambia sasa hivi amekubali. Nikasema wewe ni nani? Mchungaji amekubali, yuko kanisani. Akasema si ni yule, akamtaja jina. Akasema uliokuwa unaongea naye wiki mbili zilizopita. Akasema sasa hivi mchungaji ninavyokuambia yuko kanisani. Na mchungaji alipoenda ameambiwa asiondoke kanisani wiki moja. Akasema ameongozwa sala ya toba. Baada ya muda Bwana Mungu aliye mwaminifu akamponya. Akamponya. Sasa nikakutana naye nikamwambia, Bwana ndugu yangu, si ulisema Yesu? Akasema we acha Bwana tu, unajua mambo haya kama huja ba acha tu. Huko amepona, amemwamini Yesu. Amemwamini Yesu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba hapa unapoingia kulitaja jina la Bwana, unapoingia kulitukuza, huyu mwenzetu alitukuza ili jina, akasema hapa tulikuwa tunaangalia, akasema hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikayo maagano na rehema zako, rehema kwa utumishi. Anaanza kumsifu Mungu, anaanza kulitukuza jina la Bwana. Hii ni kanuni ya muhimu. Yesu aliweka kipengele hiki kwamba hii sala ya Baba yetu, kipengele cha pili, unapoingia kwenye maombi litukuza jina la Bwana. Sio uiombe kama ilivyo. Kama nilivyokuambia, wanafunzi wa Yesu walimwona Yesu ana muda mrefu. Walimwona Yesu ana namna ya kuomba kwa muda mrefu. Kama angewaambia kusali sala hii wangeikariri. Yawezekana wewe umeikariri, unaisali kama ilivyo. Unaisali kila saa, lakini haikuletea matokeo. Ndio maana nilikwambia kipengele cha pili, nilikwambia unapotaja jina lake litukuzwe, je, maisha yako yanamtukuza Mungu? Unaposema jina lako litukuzwe, litukuzweje sasa? Litukuzwe na nani? Au si wasukumie wengine kwamba jina lako litukuzwe. Litukuzwe na nani? Litukuzwe na nani sasa? Unaingia kwenye sala, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Litukuzwe sasa na nani? Litukuzwe na nani sasa? Na kuuliza wewe msikilizaji, litukuzwe na nani? Sema anasema, je, unalitukuzaje jina kwenye maisha yako? Unalitukuzaje? Na jina la Bwana unalitukuzaje kwa nuru ya maisha yako? Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Mathayo 15:16. Anasema tena mstari wa 10 na Mathayo sura ya 5 anatuonyesha namna ya kulitukuza jina la Bwana. 5:16, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo ya waangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu. Nuru yenu na iangaze mbele za nini? Mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwamba maisha yako yanamtukuzaje huyu Mungu? Yanamtukuzaje huyu Mungu?
Sio katika kumuinua Mungu tu na kumsifu peke yake, na katika maisha yako yamtukuze Mungu. Unasali sala ya Baba Yetu. Je, inawezekana unaiimba, umeikariri, lakini je, unapoiomba una sifa? Una sifa za kulitukuza jina la Bwana? Anasema kila alitaja jina la Bwana haache uovu. Wewe unalitaja jina la Bwana, maisha yako yakoje? Anasema kila anayelitaja jina la Bwana haache uovu. Wewe unalitaja jina la Bwana, lakini maisha yako unaelewa michanganyo ulionayo. Ni kweli unaonekana unasali, lakini maisha yako unayaelewa wewe mwenyewe. Unaelewa wewe mwenyewe. Unaelewa wewe mwenyewe. Sasa anasema jina lako litukuzwe. Unalitukuzaje jina la Bwana? Kuishi maisha yako, maisha yako yakoje? Maisha yako yakoje mbele za Bwana? Wenzetu walielewa namna sahihi ya kumwomba Mungu. Walielewa namna sahihi yanapoingia kwenye maombi kulitukuza jina la Bwana. Kulitukuza jina la Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia, Nehemia sura ya 9, Nehemia sura ya 9 mstari wa 5, Nehemia sura ya 9 mstari wa 5 asema, ndipo Walawi Yeshua na Kadmieli na Bani na Yashabinea na Sherebia na Hodia na Shebania na Pethahia wakasema, simameni mkamhimidi Bwana Mungu wenu tangu milele hata milele, na lihimidiwe jina lako utukufu lililotukuka kuliko baraka zote na sifa zote. Hao wenzetu wanaelekezwa kwamba simameni mkalitukuza jina la Bwana. Wanaelewa ipo nguvu kulitukuza jina la Bwana. Tumeona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wenzetu walipoanza kuomba wakamtukuza Mungu, wakaanza kuelezea uumbaji wake, wakaanza kuelezea matendo makuu ya Mungu. Maandiko yanasema mahali walipokuwa pakatikiswa. Mahali walipokuwa pakatikiswa. Sasa kipengele cha tatu Yesu akawaambia, kipengele cha tatu, kipengele cha tatu anasema ufalme wako uje. Kipengele cha tatu anasema ufalme wako uje. Yesu alisisitiza kwamba alikuwa ameleta ufalme wa Mungu karibu na watu. Hapa ni sehemu ya kumruhusu Mungu atawale, ufalme wako uje. Unaingia kwenye maombi, kipengele cha pili, cha tatu sasa. Ufalme wako uje. Unapotaja jina lako litukuzwe, hapo umemaliza sasa. Unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Hauwezi kuja kwa watu wengine kabla yako unayesema uje. Kwanza wewe ruhusu ufalme wa Mungu. Huwezi kusema ufalme bado hujamkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sasa ufalme wa Mungu utakujaje? Utakujaje? Kama kweli hujampa Yesu maisha, alafu unasema ufalme wako uje. Ujeje? Uje kwa nani ambaye wewe sio muhusika? Wewe hujawa mwana wa ufalme. Maana unakuwaje mwana wa ufalme? Unapomkubali Yesu sasa ni rahisi kumwambia Bwana ufalme wako uje. Unapotaka ufalme uje ni maanisha uwepo wake utawale. Unaposema ufalme wako inamaanisha unataka uwepo wa Mungu. Unataka uwepo wa Mungu. Yale ambayo ni magumu kuyapata uweze kuyapata. Unapohitaji ufalme, yani unahitaji ufalme ili lolote lile ambalo linahitajika kabla hujapeleka mahitaji yako, kwamba jambo lote lile, hata kama kuna gumu kiasi gani, hata kama unapita kwenye shida gani gani, unaporuhusu ufalme wa Mungu uje, kwamba hapa hata kama kuna magumu kiasi gani. Na hapa tunaangalia kuna mambo matatu unatakiwa kuyajua, unayokuwa unamaanisha unaposema ufalme wa Mungu uje. Hapa moja, ufalme ukija utatawala maisha yako. Yaani unaposema ufalme wa Mungu uje, ina maana utakapokuja huo ufalme utatawala maisha yako. Utatawala maisha yako. Lakini maanisha aina nyingine unakuna maanisha ufalme wa Mungu ukija hutapungukiwa na chochote. Yaani kama unaingia kwenye maombi Na unahitaji ufalme wa Mungu kuwepo, utapungukiwa na kitu chochote. Mwana wa ufalme apungukiwi. Apungukiwi. Ndio maana anasema mbingu na nchi zimejaa vitu vyake, mbingu na nchi. Kama nilivyosema kwamba huwezi kuomba wewe hujataka kuwa mwana wa ufalme. Ndio maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukisoma katika Yohana anasema wote waliompokea. Sasa lazima uwe na sifa. Uwe na sifa. Watu wengi wanaomba. Kama nilivyokuambia, maombi ni lugha. Unaweza ukawa unaomba lakini unasikiwa na Mungu. Una sifa za Mungu kukusikia. Kuomba sio wa maombi si ni lugha. Unaweza ukachanganya lugha lakini maombi hayana matokeo. Hayana matokeo, hayana kitu. Hayana kitu. Hayana kitu. Yohana 1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wote waliompokea. Sasa unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni mojawapo ya kwamba sasa ufalme wa Mungu uko ndani mwako. Sasa unapoingia kwenye maombi, tayari kwanza ufalme wako wa Mungu uko ndani yako. Warumi 14. Warumi 14. Hili ni jambo la muhimu sana. Sema mnapoingia jambo hili ufalme wa Mungu. Warumi 14. Warumi 14. Warumi 14 hapa tena akaelezea kitu cha muhimu sana. Akaelezea kitu cha muhimu sana. Warumi 14:17. 14:17 sema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Asema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu. Sasa kipengele cha tatu, kipengele cha tatu, kipengele cha nne. Cha kwanza ni Baba yetu uliye mbinguni. Kipengele cha pili, jina lako litukuzwe. Kipengele cha tatu, ufalme wako uje. Kipengele cha nne, kwamba mnapoingia kwenye maombi, kipengele cha nne asema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Hiki ni kipengele cha muhimu sana, kwamba unapoingia kwenye maombi, mruhusu Mungu kutawala maisha yako na kumruhusu kufanya atakavyo yeye. Usiingie kwenye maombi na akili zako kwamba nataka Mungu afanye hiki afanye, mruhusu mapenzi ya Mungu. Hapa ndipo kuna tatizo. Hapa ndipo kuna tatizo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Watu wanaingia kwenye maombi wana ajenda zao, kwamba nataka Mungu afanye hivi, nataka Mungu atende hivi. Kwamba unapoingia kwenye maombi, lazima uruhusu mapenzi ya Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnataka kuomba. Sasa mnapoingia, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Yatimizwe. Mungu ndiye anayejua maisha yetu kuliko sisi, na ndiye anayejua kitu gani kinatufaa na kwa wakati gani. Na wakati gani. Sasa ni muhimu sana maombi yako kuruhusu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Ndio maana katika Mathayo sura ya 26, Yesu wakati anaomba, ikiwezekana kikombe kimwepuke, aliyaruhusu mapenzi ya Mungu. Aliyaruhusu mapenzi ya Mungu. Wewe anasema tunapoingia kwenye maombi, Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnataka kuomba, mnataka kuomba kwa usahihi, ruhusu mapenzi ya Mungu. Mathayo 26:36 anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka Kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Yesu anaruhusu mapenzi ya Bwana. Yesu anawaambia mnapoingia kwenye maombi, kipengele kingine, ruhusu kwanza mapenzi ya Mungu. Ruhusu kwa mapenzi ya Bwana. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, Yesu anawaambia mnapoingia kwenye maombi kuna kitu cha kuruhusu mapenzi ya Bwana. Tunapoenda kumalizia kwamba kipengele hiki ni cha muhimu sana, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hapa watu wengi wanaingia wakiwa na bila kuruhusu mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye anayejua vema. Mungu anajua kila kitu kwenye maisha yako. Unapoingia kwenye maombi, mruhusu, ruhusu Mungu akuhudumie kama yeye atakavyo, kama yeye atakavyo. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, kwa kuwa uweza wake na ukuu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hiyo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sasa tunaona hapa anavyotuonyesha kwamba yeye ametukirimia vitu vyote, kwamba vyote unavyovitaka Bwana ameshafanya. Sasa kama ameshafanya, kujua yeye aliyetuitia kwa utukufu wake na wema wake, sasa lazima uruhusu kwamba unayetaka kuyaombea, ruhusu Mungu afanye mapenzi yake yatimizwe, mapenzi yake yatimizwe. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Mstari wa 15, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tumuombacho. Asema na huu ndio ujasiri tulio nao, tukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu anatusikia. Mungu hafanyi nje ya neno lake, nje ya mapenzi yake. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia, Mungu alimwambia Yeremia, anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu hafanyi kwa sababu maneno mengi, umeomba maneno mengi. Mapenzi ya Mungu ni yapi katika hilo jambo unaloliombea? Kwa hiyo lazima unapoingia kwenye maombi, ruhusu mapenzi ya Mungu. Ruhusu mapenzi ya Mungu. Ruhusu mapenzi ya Mungu. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 ndio mstari wa 26, hapa anatuonyesha kuruhusu kuomba pamoja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anajua. Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, aijua nia ya Roho iliyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho Mtakatifu ndiyo kazi anayoifanya ya kutuombea. Sasa atakuombeaje? Lazima kwanza uwe una ushirika naye. Ukisha kuwa na ushirika naye, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Ndani yako. Tutaangalia katika vipindi vinavyokuja, tutaangalia zipo tabia kama 13 za kuomba kwa kunena kwa lugha, kuomba kwa Roho Mtakatifu. Tutaziangalia. Kwamba ukiziangalia hizi utakuwa unamruhusu Roho Mtakatifu kwenye maombi yako, kwa sababu ndiye anayejua kitu gani unatakiwa kukiombea. Sasa hicho kwamba unapoingia kwenye maombi, yaruhusu mapenzi ya Mungu. Yaruhusu mapenzi ya Mungu. Kweli unaweza ukawa unaomba gari, unaomba Mungu nipe hiki, lakini Mungu anaelewa zaidi, Mungu anajua zaidi. Unachokihitaji Mungu anaelewa. Sasa lazima umruhusu, ruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maombi yako. Hiki ni kipengele cha muhimu na cha lazima. Yesu alijua kwamba unapoingia kwenye maombi, maombi yoyote yale yaruhusu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Tutaangalia kwenye harusi ya Kana. Ukiangalia kwenye harusi ya Kana, baada ya mama yake na Yesu, ile wakati divai imeisha, yule mama yake Yesu alikuwa anamuelewa Yesu na utendaji wake, na kwa sababu ameona akifanya mambo makubwa. Lakini alipomwendea Yesu, baada ya kumwambia Yesu Kwamba hawana divai. Yesu akamwambia nina nini na wewe, na nini na nini na nini na wewe mama? Akamwambia muda wangu bado. Lakini baada ya kumwambia Yesu, yeye akatulia, akayaruhusu sasa mapenzi ya Mungu. Baada ya kumwambia Yesu, alijua hana haja ya kuhangaika zaidi ya kwa ajili ya upungufu wa divai. Aliona jambo hili gumu liko mikononi mwa Yesu. Aliona Yesu mwenyewe atajua namna ya kufanya. Aliona si juu yake kuelewa kwamba Yesu angechagua njia gani kusaidia. Alipomwambia Yesu kwamba divai imeisha, akayaruhusu mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Hakujaribu kumlazimisha Yesu aibadilishe ile saa aliyoisema kwamba iko bado. Kwa hiyo tunapoomba si juu yetu kuyatumia maombi katika madhumuni ya kumwamua lini au kwa njia gani Mungu atimize yale ambayo anataka kumwenyewe. Tuyaruhusu mapenzi ya Mungu. Yesu akamwambia mnapoingia kwenye maombi ruhusu mapenzi ya Mungu. Kwa tutaendelea tena wiki ijayo kuangalia vipengele vilivyobaki kwenye hii namna sahihi ya kuomba sala ya Baba yetu. Ni vizuri ufuatilie ili kupitia sala hii itabadilisha maombi yako, lakini utaona yale unayohitaji kwa Bwana Mungu anakufanyia, Mungu anakutendea. Basi fumba macho, nimshukuru Mungu kwa dakika hizi chache. Baba Mungu, nakushukuru, asante kwa neno lako ambao tumejifunza tena kwa habari ya namna ambavyo tunaweza tukaitumia sala ya Baba yetu na tukaona matokeo makubwa ambayo Baba ulikusudia kupitia sala hii. Asante kwa msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye amefuatia kipindi hiki. Wengine Bwana wamefuatia kipindi hiki, wanayo mahitaji mbalimbali. Wewe Mungu ambaye umesema kwa kupigwa kwako tumeponya, na unasema unalituma neno lako kupitia neno hili Bwana, ukamtoe mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu kwenye maangamizo, kwenye mateso aliyonayo, kwenye vifungo alivyo navyo, ukamwondoe Bwana katika jina Yesu. Baba, natuma uweza wako juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila maonezi ya adui na amuru sasa akamwachilie, akapokee haja moyo wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani, huyo mtu sio mali yako, toka juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Tumia namba hii na msikilizaji wa Lindi FM, tumia namba ya 06 06 58 16 44 67. Lakini pia unaweza ukafuatilia vipindi hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye EAGT Sibuka TV utakuta vipindi vyote ambavyo tumeendelea kujifunza na vina shuhuda mbalimbali kwenye hiyo, au ukiandika jina Victor Kamafa utavikuta vipindi vyote vya maombi na maombezi. Mungu akubariki. Tukutane wiki tena ijayo, lakini unaweza kutumia namba hiyo kwa ajili ya kupata ushauri, lakini na kupata maombezi zaidi. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.